Baada ya kupata ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Federation Cup, uliopigwa Jumanne Januari 30 katika uwanja wa Azam Complex, kituo kinachofuata ni Kagera Sugar. Mabingwa hao wa soka wa Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africa, tayari wameondoka jijini Dar es Salaam kuifuata Kagera Sugar kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Jumamosi Februari 3 katika uwanja wa Kaitaba mkoani Bukoba. Wananchi wamepania kuendeleza rekodi yao ya ushindi katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na upinzani mkali. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa, Miguel Gamondi, amekiandaa kikosi chake na kukiweka katika hali ya ushindani wakati wote ili kuhakikisha malengo ya klabu hiyo yanafanikiwa pasipo bugza. Dar es Salaam Young Africa inaenda kuwa na mechi ya back to back, na hii hapa ndo moja ya ratiba ya mechi hizo. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 watakuwa pale Kaitaba Stadium kuwavaa Kagera Sugar, muda ni saa 10 jioni. Huku tarehe 5 mwezi wa pili katika uwanja wa Azam Complex watavaana na Dodoma Jiji, moja ya mechi ngumu kimtazamo, na majira ni saa 1 za jioni. Na huku tarehe 8 mwezi wa pili moja kwa moja wakiwa Azam Complex watavaana na Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Pia tarehe 11 mwezi wa pili pale Sokoine Stadium watavaana na Polisi, majira ni saa 10. Pia tarehe 17 ya mwezi wa pili watavaana na KMC Kino Boys, watoto wa mjini. Baada ya hapo ni mchezo wa kimataifa dhidi ya CR Belouizdad. Mchezo huu ni wa marudiano ambao utapigwa hapa Tanzania. Na hii hapa ndo moja ya ratiba ya Dar es Salaam Young Africa baada ya kushuka dimbani hiyo Jumanne, na huu hapa ndo mfululizo wa mechi za timu hiyo. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.